Leo ni siku ambayo Young Africans anamkaribisha Rhino Rangers, na sasa hivi hao ni wananchi da Young Africans wakiwasili hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuanza kufanya maandalizi ya mchezo wao wa leo. Na hilo ndio basi la wananchi, basi la Young Africans ambalo limebeba wachezaji, viongozi na watu wote wanaohusika kwenye mchezo wa leo. Hilo ni basi la wachezaji wa Young Africans wakiwasili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na yote hayo ni kwa ajili tu ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Rhino Rangers. Yes, home of trusted news ni Ayoma Media pekee, sehemu ambapo tunakuletea taarifa mbalimbali ikiwemo za michezo lakini pia burudani. Leo tuko uwanja wa Benjamin Mkapa na leo tutakuletea taarifa ya mchezo mwingine tena kwenye kombe la Azam Sports Federation. Young Africans, bingwa mtetezi wa msimu uliopita, anashuka dimbani kumkaribisha Rhino Rangers ya kule mkoani Tabora. Rhino Rangers wamefanikiwa kutinga katika hatua hii ya 32 bora na leo wanakwenda kuisaka tiketi ya kutinga katika hatua ya 16 bora. Rhino Rangers yataweza mbele ya Young Africans ambaye alikuwa bingwa wa msimu uliopita kwenye kombe hili la Azam Sports Federation akimfunga Coastal Union kwa mikwaju ya penalty. Kumbuka fainali ya msimu uliopita ilichezwa pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, ambapo Young Africans alikuwa akicheza dhidi ya Coastal Union na hatimaye bingwa akatangaza kuwa Young Africans baada ya dakika 90 kumalizika, magoli matatu kwa timu zote mbili, mapenalty, matuta, mikwaju ya penalty ikaamua nani awe bingwa. Young Africans akawa bingwa wa kombe la Azam Sports Federation. Msimu huu itakuwaje? Hatua ya 32 bora hii hapa, Young Africans akimkaribisha Rhino Rangers. Lakini kumbuka tu kabla ya yote hayo, Young Africans kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ndiye kinara, anaongoza hapo akiwa na alama 56 nyuma ya Simba Sports ambaye yuko katika nafasi ya pili. Na jana yule ambaye alicheza fainali hii ya kombe la Azam Sports, namzungumzia Coastal Union, yeye alitolewa na Simba kwenye hatua ya 32 bora. Lakini Simba yeye amefanikiwa kupita katika hatua ya 16 bora na anasubiri anakwenda kucheza na nani? Young Africans leo yeye anasubiri tu kwamba nini kitatokea kati yake yeye na Rhino Rangers. Lakini nigusie tu pia kwa upande wa Azam FC, wao walicheza dhidi ya Dodoma Jiji lakini wakamuondosha Dodoma Jiji katika michuano hii la kombe la Azam Sports Federation Cup. Kombe hili bana ni kombe ambalo linakupa pia nafasi au linatoa nafasi kwa vilabu vya Tanzania kupata ushiriki wa michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo yoyote ambaye atafanya vizuri huko kuna nafasi hapo ya kushiriki kimataifa. Lakini ukumbushe tu pengine tukashuhudia mchezo mwingine wa tofauti, kwa sababu Rhino Rangers wao wanakuja kucheza na timu ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo tunafahamu ubora wa Young Africans. Hakuna ambaye afahamu, hakuna ambaye afahamu unbeaten ya Yanga, hakuna ambaye afahamu mpaka sasa wao ndio vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa sasa tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wameshaanza kuingia ndani ya uwanja, lakini pia shughuli mbalimbali zinaendelea nje ya uwanja huu. Na hii unayoiona hapa ni hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nje mashabiki wakijitokeza, watu mbalimbali na shughuli mbalimbali zikiendelea hapa. Hali ni shwari kabisa, mambo ni mazuri, mambo ni bulbul. Tunasubiri mwafaka ufike tukashuhudia mbungi ya maana, mbungi ya wananchi dhidi ya vijana wa Rhino Rangers. Leo ni Jumapili tulivu kabisa, tarehe 29. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao kila kitu kinapatikana hapa, kila kitu utakishuhudia hapa. Uwanja ambao mechi saa 1 inachezwa vizuri kabisa na wananchi wamejitokeza kwa uchache wao na wingi wao pia kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao. Lakini pia timu ya Ayoma Media tuko hapa kuhakikisha kwamba pia kile ambacho kinaendelea hapa unakipata mubashara kabisa, barabara kabisa. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Nixon Bonbon.